Heshima yako mzee.
Mambo vipi jamani?
Safi, uko poa?
Tuko sawa kabisa.
Unajisikiaje leo kuwa mmoja wa watu ambao wako hapa?
Tunajisikia vizuri sana leo. Sana mno, kwa sababu kila kitu tunaona kimekaa mahali pake kwenye mstari.
Kwa mambo yanaendelea sasa hivi tumeona ulizungumza kwa upande wako wewe hamuini nyinyi kama nyinyi hamwezi kusumbuliwa, yani kushtuka kuhusiana na watu ambao wamesema wanawapa masaa 48 ili Steven Nyerere atoke. Lakini huku tena tunaona Baraza la Sanaa limemkana Steven Nyerere. Hii imekaaje?
Baraza la Sanaa linasema kwanza limeridhishwa na shirikisho la muziki kwamba lilifuata utaratibu wa kumteua Steve baada ya kupitia katiba yetu, na wamekutana na bodi nzima, wamemhoji kila mtu. Asilimia 95 ya bodi wanasema tunataka kwenda na Steve, na baraza hawezi kuliingilia shirikisho. Wao kazi yao wanachohitaji tu ni kutaarifiwa utaratibu ulivyokuwa, kazi ambayo imefanyika leo. Kwa na sisi siku sio nyingi tutafanya press, tutamleta Steve mbele yenu. Kwa hiyo msio na wasiwasi kabisa wote.
Steve bado ni msemaji wa wasanii.
Sasa Steve ni msemaji wetu na muda sio mrefu atakuja hapa kama msemaji.
Atakuja kama msemaji wa wasanii. Na wale ambao wametoa masaa 48 kwa ajili ya Steve kuondoka?
Yale masaa vichekesho yalishaisha. Kwa hiyo hakuna masaa.
Na kwa upande wa Steve yeye alitoa masaa 48 ili wasanii ambao wameongea maneno mabaya waje kuomba msamaha. Hii imekaaje? Nyinyi kama shirikisho mtachukua hatua gani?
Alimtaja mtu mmoja akampa masaa, walipeana masaa wao wenyewe. Si shirikisho hatumtishii mtu. Hatutishii na mtu. Tunafanya kazi yetu kwa mujibu wa katiba yetu. Katiba yetu kwenye 6.28 kipengele kile ambacho tumekisoma kinasema shirikisho lina uwezo wa kuhuisha katiba muda wote, lakini pia tuna uwezo wa kurekebisha chochote, turekebisha tukatengeneza nafasi ya Steve, na ndio hiyo ambayo BASATA leo naweza kusomea kwa kifupi ile barua. Mimi ndio nimeisambaza na nimewapa watu wengine wameipost. Iko vizuri kabisa kwenye maneno yake ukurasa wa pili hapa inasema baraza limeridhishwa. Anasema kutokana na maelezo hayo tajwa hapo juu, baraza limejiridhisha kuwa bodi ya utendaji ya shirikisho ilifanya kikao chake tarehe tajwa katika ukumbi wa bodi ya filamu, imejiridhisha na kwamba utaratibu ulifanya nini, ulifuatwa. Lakini baraza wanaomba kwamba baada ya marekebisho ambayo tumeyafanya tusianze moja kwa moja, sawa? Kwa na sisi tunasema siku sio nyingi tutakuleteni Steve mbele ya macho yenu. Anaweza kumuondoa Steve, labda Steve mwenyewe ajiuzuru, lakini sisi wenyewe tulimpitisha kama Steve, na utaratibu ni kuwafahamisha BASATA, na leo tumewafahamisha bodi nzima. Baada ya kuwafahamisha bodi nzima wametuelewa, na wao pia watatoa taarifa kwamba walikutana na shirikisho, tumelielewa. Kwa hiyo wanaopiga kelele wapige, lakini cha msingi tu ni kwamba Steve ndio msemaji. Labda amue kutosa, lakini bodi haijamtosa Steve. Tuko pamoja na Steve.
Kasi Media Infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.